Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni katika ofisi za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha. Kilichofanyika hapa ni uzinduzi wa bodi ya 10 ya wakurugenzi ambao imezinduliwa na mkuu wa wilaya Arumeru Amiri Mkalipa. Mkuu wa wilaya Arumeru Amiri Mkalipa ameipongeza bodi ya 9 na kuikaribisha bodi ya 10, lakini pia katika kuipongeza bodi ya 9 ameipongeza kwa ongezeko la mapato na wateja wanaopata huduma ya maji safi na salama jijini Arusha. Mimi ni Ezno wa Manara TV.
Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa wakati huu wote tumekuwa hapa. Uwepo wetu umeashiria baraka kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza niyaseme mambo kadhaa yafuatayo. Moja, kwanza niwapongeze bodi iliyopita ya AUWSA kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmefanya kazi kubwa na namna mlivyosimamia mradi wa fedha nyingi zaidi ya bilioni 500 ukafanikiwa, na leo kila mmoja anausema na kuuimba. Bodi ya 9 tutaisahau na tutaiandika kwa wino wa dhahabu. Mmetupa heshima kubwa kama serikali kwa kutoa dira kama chombo kikuu cha maamuzi kwenye taasisi hii. Tunawapongeza bodi iliyopita. Na mimi niwaambie nyinyi hamjapita, nyinyi mtakumbukwa. Na Profesa Musa, kazi ulio nayo kama bodi imeweza kutekeleza mradi wa bilioni zaidi ya bilioni 500, bodi ya 9, wewe sasa inatakiwa uje na mradi wa zaidi ya bilioni 600. Ili tuwe, hatuna maana ya kushindana, lakini tuna maana ya kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa kwamba haya yote yanatekelezwa kwa mujibu wa maelekezo ya ilani ya chama chetu. Lakini amenituma niwaambie, nikupongeze wewe mwenyekiti wa bodi na bodi yako mpya ya 10, na kwa tafsiri ile ile iliyofanya bodi ya 9 na mafanikio yake walioyapata, tunaamini kwa uzoefu wenu bodi mpya mtakwenda kuupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu ni watu makini kama waliopita na mtataka kufanya mambo bora zaidi. Lakini kipekee ni kupongeza wewe ndugu yetu unayesimamia na kufanya shughuli zote za kila siku za AUWSA. Ndugu yetu, kwa kweli tunakupongeza na timu yako sana sana. Unafanya kazi kubwa, umekuwa msikivu. Hata sisi wakuu wa wilaya tunapokupigia wakati mwingine kwa shida za maji za wananchi, umetujibu usiku na mchana. Mungu akubariki na Mungu atakulipa. Serikali inaridhika na utoaji wa huduma bora mnaotoa. Huduma zenu ni bora na serikali ya mkoa huu inaridhishwa na management ya AUWSA na bodi yake ile iliyopita na hii inayokuja. Tunaamini tutafanya kazi bora na mzuri. Kila mmoja anatambua sheria ya huduma za maji namba 5 ya mwaka 2019 inaelekeza kuwepo kwa bodi, na bodi hii ni takwa la kisheria, na leo tunakwenda kuipata bodi mpya ili kurahisishie kufanya kazi. Niwaombe sana wajumbe wa bodi, wale waliopata uteuzi na walioingia kwa nafasi zao, mwende mkawe wazalendo, waaminifu, waadilifu, na huku mkijua kuwa wananchi wanataka maji na Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuwapelekea maji wananchi. Nitamke leo tarehe 13 ya mwezi wa 12 2024, mimi Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, natamka nimezindua bodi ya 10 ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa jiji la Arusha. Makofi tafadhali.
Hivyo tunamshukuru Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso kwa kuteua wajumbe wa bodi ya 10 ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Aidha, ninaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa bodi unayoenda kuizindua leo ili kuhakikisha kuwa mamlaka hii inaendelea kukua na kuimarika katika kutoa huduma bora na endelevu ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi. Hali ya huduma ya maji safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji safi katika jiji la Arusha ambalo lina kata 25 umewezesha mtandao wa kusambaza maji kufika 99% katika kata zote. Kwa ujumla, upatikanaji wa huduma maji safi unajumuisha maeneo yote ya huduma ikiwepo miji midogo ya Mererani, Longido, Monduli, Usalifa na Ngaramtoni, ambapo 67% wakazi wanapata huduma ya maji safi kwa wastani wanapata masaa 24 kwa siku. Mahitaji halisi ya maji kwa ujumla ni lita milioni 139 kwa siku, huku uwezo wa uzalishaji wetu kwa sasa ni lita milioni 222 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikijikita kwenye miundombinu ya uondoaji wa maji taka, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, yaani AUWSA, inatoa huduma ya maji taka yenye ina mtandao wa maji taka yenye urefu wa kilomita 269.1 ikihudumia wateja wapatao 10,782 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Vile vile mamlaka imejenga mabwawa 18 ya kutibu maji taka katika eneo la Terati. Mabwawa haya ni makubwa na ya mfano nchini na na uwezo wa kutibu lita milioni 22 kwa siku. Ili kufikia huduma ya wananchi walioko mbali na mtandao wa maji taka, AUWSA pia inatoa huduma ya kunyonya maji taka kutoka majumbani, ambapo mpaka kwa sasa tunaye magari manne ya kunyonya ya kutoa huduma hiyo, ambayo mawili yana lita 5,000 na mengine mawili yana lita 10,000. AUWSA ina mtambo wa kutibu tope kinyesi, yani fecal sludge treatment plant, ndani ya eneo la dampo la Murieti wenye uwezo wa kutibu lita 250,000 kwa siku. Mtambo huu unasaidia kuchakata maji taka yanayopelekwa kupitia magari ya kunyonya maji taka na kuingizwa kwenye mfumo wa maji taka ili kusafirishwa kuelekewa kwenye mabwawa yetu ya jenga maeneo ya Terati ambayo ni umbali wa zaidi ya kilomita 30 kutoka katikati ya jiji letu la Arusha. Utekelezaji wa miradi kwa kutumia fedha za ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kutumia fedha za ndani na kuhakikisha huduma ya maji safi zinafikia wananchi kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha 95% ya wakazi wa mjini na 85% vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa mwaka wa fedha mwaka 2024/2025, mamlaka imetenga pesa za Tanzania bilioni 5.6 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji safi na usafi wa mazingira. Hali halisi ya utekelezaji wa mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka katika jiji la Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha na maeneo ya wilaya ya Arumeru kupitia mradi wa maji wenye thamani ya bilioni 520. Mradi huu umekamilika kwa 100% na kwa sasa uko katika kipindi cha matazamio ya DLP ambacho kitamalizika mwezi wa 3 mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, nijikite kwenye faida ya mradi mkubwa ambao tumeweza kupewa na serikali inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Faida ambazo tumeweza kuzipata, namba 1, kiwango cha uzalishaji wa maji kimeongezeka kutoka lita milioni 40 kwa siku hadi kufikia lita milioni 222 kwa siku. Namba 2, upatikanaji wa maji umefikia 99% ya eneo lote la jiji la Arusha. Idadi ya wateja wameongezeka kutoka wateja 49,902 hadi kufikia wateja 131,195 kufikia Novemba mwaka 2024. Namba 4, mtandao wa maji taka umeongezeka kwa urefu kutoka asilimia 7.6 hadi kufikia asilimia 39.5 katika eneo la jiji letu la Arusha. Tumejenga mabwawa 18 kupitia mradi huu mkubwa ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu maji lita milioni 22 kwa siku. Vile vile kupitia wakandarasi waliokuwa wanajenga huu mradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameweza kununua vifaa ndani ya nchi vyenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 150. Namba 7, tumeweza kufidia wananchi wapatao 1072 ambapo mradi huu uliweza kuwa unapitia pesa za Tanzania ambazo zimeweza kutumika ni bilioni 6.08. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kizuri ambacho hakina changamoto. Kwa ruhusa yako naomba nitaje baadhi ya changamoto mbili ambazo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha tunakumbana nazo. Namba 1, uhujumu wa miundombinu ya maji safi unaojumuisha wizi wa nira, vipuri na uharibifu wa bomba za kusafishia maji unaofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu. Namba 2, matumizi mabaya ya mfumo wa maji taka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndo ambapo ni changamoto kubwa kwa sisi watendaji. Ukiona katikati ya mji maji yanafurika maji taka, si kwamba mabomba yameelemewa kubeba ule mzigo ambao umedizainiwa kupelekwa kule kwenye mabwawa yetu ambayo nimeyataja mabwawa 18, ila ni tabia za watu ndio zinasababisha mabomba yale yazibe. Ukienda kuzibua sehemu ambapo kumezibwa, utashangaa kutana kuna sufuria iko ndani, unakuta makoti, jaketi, viatu. Kwa hiyo unaona kwamba bado baadhi ya wananchi hawajawa na kacha ile ya kutumia mfumo wa maji taka inavyostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikijikita kwenye hitimisho, kwa niaba ya management na watumishi wote wa AUWSA, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya kuimarisha huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi. Pia nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa maelekezo na ushirikiano wa karibu wanaotusaidia katika kutekeleza majukumu yetu. Shukrani zangu za dhati pia zimfikie Mheshimiwa Juma Aweso, mbunge, waziri wa maji, pamoja na katibu mkuu wizara ya maji Mhandisi Juma Waziri na Juma Waziri na wakurugenzi wa wizara ya maji kwa ushirikiano wao pamoja na maelekezo yao mazuri wanayotoa kwa ajili ya ujenzi wa mamlaka yetu. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa EWURA, uongozi wa wilaya na viongozi wote wa serikali kwa kuendelea kuwezesha bodi na management ya AUWSA kutekeleza majukumu yake kwa kufuata sera na miongozo mbalimbali ya kiutendaji katika sekta ya maji.